Vitu na imekuwa ni tatizo la nchi nzima kwamba most of people are not informed, hawana takwimu, hawafuatilii mambo, wanapokea kile wanacholetewa wanakula. Bali kwa majina yangu naitwa Martini Samsoni Abduli, ni msomi ambaye ninachukua digrii yangu katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Baada ya kuangalia namna nchi yetu inavyoendelea na hali ya kisiasa nchini, kama msomi na kama mtu ambaye mzazi wangu alinileta shule, nilitafakari na nikaamua na mimi nitumie elimu yangu hii nilionayo, angalau nitoe mchango kwa nini kifanyike na nini na wapi tupeleke taifa letu. Kwa sababu tunataka kuzungumzia masuala ya demokrasia na uchaguzi katika nchi yetu, napata kidogo tu trace back, tupate historia fupi. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ilipata uhuru mnamo mwaka 1961. Na kipindi nchi yetu inapata uhuru mwaka 1961, tulikuwa na mfumo wa vyama vingi ambapo tulikuwa na chama cha TANU, na kuna chama kingine cha ANC, kwa kuna vyama vingine vya kidini na kikabila. Na tuliendelea kuwa na huo mfumo hadi ilipofika mwaka 1965. Ilipofika mwaka 1965, ndipo Tanzania tukarudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha TANU na TANU kwa upande wa Tanganyika na ASP kwa upande wa Zanzibar. Tuliendelea kuwa na hali hiyo hadi ilipofika mwaka 1992, ndipo tukarejea tena kwenye vyama vingi. Zipo sababu zilizotupelekea kama nchi kurejea kwenye vyama vingi. Kama mnavyoelewa, nchi yetu imepitia changamoto nyingi za kiuchumi na kijamii katika mgogoro uliotokea kati ya USSR na USA, namaanisha vita baridi, yani Cold War. Ile Cold War ilileta athari kubwa sana katika nchi yetu, na kupitia ile Cold War nchi yetu iliumba kiuchumi, bidhaa zilipanda bei, ajira zilikosekana. Kwa hiyo kutokana na hizo sababu za mgogoro wa kiuchumi na baadaye tukaja tukapigana vita ya Kagera, ilipelekea pia shida nyingi sana. Baada ya hapo wasomi walianza kutoa shinikizo kwamba hatuwezi tukakabili hizi changamoto endapo tukiendelea na mfumo wa chama kimoja. Changamoto hizo zilikuwa ni kama mfumuko wa bei kama nilivyosema, uhaba wa bidhaa, shilingi ilishuka thamani na ukosefu wa ajira. Huo ulikuwa ni mwaka 1980. Na baada ya hapo sababu wasomi walishinikiza serikali kufanya mabadiliko, na ndipo Mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi mwaka 1991 aliunda tume chini ya Jaji Nyalali ambayo ilizunguka Tanzania nzima kukusanya maoni ya raia tufanyeje. Na ndipo hiyo tume iligundua kwamba ilitoa mapendekezo, japokuwa 80% ya Watanzania walikataa mfumo wa vyama vingi, lakini bado hiyo tume ilitoa mapendekezo kwamba ni muhimu kuendelea na mfumo wa vyama vingi. Ili sababu ilizotoa ilikuwa ni kuongeza haki za binadamu, ilikuwa ni kuleta utawala wa sheria, na ilitoa sababu nyingine kwamba mfumo wa chama kimoja unapelekea rushwa, unakosesha uhuru wa kisiasa na inapelekea kushuka kwa uchumi. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari, baada ya kufanya mabadiliko hayo ndipo hali ya uchumi wa Tanzania ilirudi ikarejea ikawa katika hali nzuri. Hapa ninataka kujenga hoja yangu kwamba ni kwa nini ninaongelea hili swala. Ninacho kukijenga sasa hivi ni kwamba nchi yetu kwa kinachoendelea sasa ni kama ina practice mfumo wa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani? Kama uchaguzi, mfumo wa uchaguzi haupo huru, Maana yake anayewezeshwa kushinda ni mtu wa Chama cha Mapinduzi. Tunakuwa tunashuhudia, tunaona vyama vingine vikipitia changamoto hizi na hizi, hawapati uhuru na nini. Rasilimali za umma zimekuwa zikitumika kwa maslahi ya chama. Kwa hiyo hapa pote unagundua kwamba nchi yetu sasa hakuna uhuru wa kisiasa. Umeshaona? Kwa hiyo mimi kama msomi na naongea na wasomi wenzangu, inapaswa tujiulize swali. Sisi kama wasomi katika nchi hii, je, nchi yetu haina mfumuko wa bei? Nchi yetu haina uhaba wa bidhaa? Nchi yetu watu hawana maisha magumu? Nchi yetu hakuna rushwa serikalini? Je, kwenye nchi yetu kuna uhuru wa siasa? Hivi vitu vinaenda direct, vinakuwa na faida kwa mwananchi wa kawaida na sio kwa vyama. Endapo uhuru wa siasa ukikosekana, maana yake unaondoa competition kati ya vyama. Maana yake tulileta vyama vingi ili kuleta ushindani. Ule ushindani unaleta faida nyingi. Moja ya faida ambayo inaleta ni moja ya faida inayoletwa ni uwajibikaji serikalini. Serikali inawajibika kutokana na ushindani uliopo wa kisiasa. Sababu gani? Serikali inaamini kwamba chama ambacho kiko madarakani kinaamini kwamba kiendapo kisipo perform kazi yake vizuri, maana yake kitashindwa na wananchi wataacha kukichagua tena, watachagua chama kingine. Maana yake kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa hali inavyoonyesha ni kwamba wananchi hawawezi wakachagua chama kingine. Maana yake chama kilichopo madarakani hakitaki competition. Maana yake directly uwajibikaji wa serikali unashuka. Uwajibikaji wa serikali ukishuka, maana yake mwananchi wa kawaida ndio anayozulika. Mwananchi wa kawaida ndiye anayezulika. Kingine natakiwa tujue kwamba ukiwa na mfumo wa vyama vingi, maana yake walitengeneza option kwamba mwananchi anaposhindwa kumchagua, anapoona huyu wa chama hiki hakifai, ana uwezo wa kumchagua wa chama kingine. Sawa. Maana yake kama hakuna mfumo huru wa kiuchaguzi, maana yake anayepaswa kushinda ni wa chama kimoja. Fikiria na kuchuja haya mambo kwa undani, nikagundua kwamba hakuna dhambi kusema Oktoba unatiki, hakuna dhambi kusema no reform no election. Lakini kwa maslahi mapana ya nchi nikagundua no reform no election ina faida kubwa sana. Cha kwanza ni kama nilivyosema, itaongeza uwajibikaji serikalini. Kwa sababu ukifanya reforms za kiuchaguzi, uchaguzi ukiwa huru na haki, manake kiongozi atakayechaguliwa atakuwa amechaguliwa kwa turufu ya wananchi, na atakapokuwa anaenda kuwawakilisha atawakilisha wananchi, atawajibika, ataogopa kwamba nisipotekeleza majukumu yangu ambayo wananchi wamenituma, manake direct nita disqualify, watani disqualify. Lakini ukiangalia kwa upande kwa upana, unagundua hawa no reform no election ndio wanaitamani amani. Maana yake hapa nimesema amani ya kudumu. Usiangalie amani hii ya sasa hivi ya kumnyima mtu fursa. Angalia amani ya kudumu ya mtu kuishi kwa amani moyoni. Usiangalie mtu kuishi anatembea unamwona ana amani, lakini ndani ya moyo wake hana amani. Kingine, uchaguzi ukiwa huru na haki inaongeza ushiriki kwa wananchi, kuwezesha viongozi kupatikana kwa vigezo na sio kwa utashi. Hii nataka niongelee kwa wanafunzi na wasomi wenzangu wote walioko Chama cha Mapinduzi, walioko chama cha ACT Wazalendo, walioko Chadema. Kwa sisi ambao tunatamani kesho na kesho kutwa tuwe viongozi, unatakiwa ujue umuhimu wa reforms. Kwa maana gani? Reforms zikifanyika haimaanishi kwamba Chadema inapata 100% ya kwenda Ikulu au ACT itapata 100% ya kwenda Ikulu. Reforms zikifanyika ina maana wananchi bado watarudi kuamua, kutakuwa na free competition hivyo hivyo. Maana yake kinachotakiwa ni kwamba reforms zifanyike, wananchi waamue kwa haki yao, na viongozi watakaopatikana watakuwa ni wa vigezo. Maana yake Chama cha Mapinduzi na chenyewe ambacho ni chama tawala Hakitafanya makosa kupeleka majimboni watu wasio na elimu, watu wasio na msingi. Maanake watu kuna vijana wengi ambao wanatamani kuwa viongozi na wana uwezo, wanashindwa kulingana na sheria zilizopo. Yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi, hana uwezo wa kifedha, hana uwezo wa kijina, atafikaje pale hadi aongoze? Kwa sababu kuna wengine wameshatengeneza kama territory kwamba mbunge wa sehemu fulani fulani na ana hela ya kutosha na ana connection, anajuana na watu wakubwa. Wewe uliyeko hapo utapata faida lini? Lakini reforms zikifanyika, Chama cha Mapinduzi chenyewe kitaingia kwenye ushindani. Maana yake kitabadilisha mifumo na kitaruhusu kuweka watu serikalini kwa mujibu wa vigezo. Maana yake potential yako ndio itakuweka pale. Maana kama una akili nzuri ya kuongoza watu, bunge linajadili budget ya nchi, sera za nchi. Tegemea mbunge wa darasa la saba, mwenye elimu ya darasa la saba, atapata wapi knowledge ya kuichambua sheria na kujua kwamba ili neno likikaa hapa litaleta athari gani kwenye nchi? Atapata wapi akili ya kuelewa ile sheria kiundani? Maanake imefika hatua tunatakiwa tubadilike kwa kweli, nchi yetu iko nyuma sana. Haiwezekani tunakuwa na wabunge wa kujua kusoma na kuandika, wakati tuna wasomi wengi ambao wana uwezo, wana vigezo, wanashindwa kuingia katika nafasi hizo kutokana na umaskini, uhaba wa fedha. Hii zote dawa yake ni reforms. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chenyewe nimesema kitaingia kwenye competition. Hata teuzi zake zitateua kulingana na potential. Maana yake kuogopa kwamba tusipofanya kazi kwa kuwajibika, chama cha ACT au chama cha Chadema kinaweza kikatutoa madarakani. Lakini kwa sasa hawezi, hawawazi hivyo. Kwa sababu wanajua kwamba sisi tupo madarakani na tumeshikilia nyenzo za kuturudisha madarakani. Maana yake natokaje madarakani? Kwa anachofanya ni kubebana, undugu, connection. Ndio maana sasa hivi wasomi wameacha kufikiria. Wasomi wanaamini katika connection, wanaamini katika uchawa. Anaamini ili nifike pale natakiwa niwe chawa fulani. Hawafuatilii vitu. Na imekuwa ni tatizo la nchi nzima kwamba most of people are not informed. Hawana takwimu, hawafuatilii mambo. Wanapokea kile wanacholetewa, wanakula. Hawachakati mambo kwa kina, hawafikiri kwa kina nini ama athari zake. Mimi ni taifa la kesho. Naiangalia kesho kwa ukubwa. Serikali inapofanya kosa, wabunge wanaoisimamia serikali inatakiwa iwajibishe serikali. Lakini tumeshuhudia hawawajibishi serikali. Lakini ukigundua haya yote yanatokana na kwamba kwa sababu wanajua mfumo wa uchaguzi sio mfumo bora na hawezi akahamia chama chochote akashinda hata kama ana uwezo, kwa sababu ukibaki CCM ndo unashinda. Hata ungekuwa ni wewe ungesimama na kusifia ili uendelee kura, kwa sababu wana familia, wana watoto, wanasomesha. Kwa nini tuipeleke nchi yetu huko? Tukumbuke tulileta vyama vingi kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuleta maendeleo. Maana leo hii viongozi wetu hawafikirii wawafanyie nini wa Tanzania. Hawafikirii tulete nini kipya kwa ajili ya jamii. Hawafikirii kabisa. Ndugu waandishi wa habari, ni masikitiko makubwa sana mpaka sasa hatujaona hawa watu wa no reform no election wakisikilizwa. Na mimi nipende kuambia vijana wenzangu, haijalishi chama gani upo, unapaswa kuunga mkono reforms, kwa sababu inakuwa na faida kwako kesho kuliko leo unapoiona. Na nilikuwa nataka kutoa wito kwa serikali wafanye marekebisho ya sheria za uchaguzi ili kuwezesha uchaguzi ufanyike wa haki na amani. Wauishe ushiriki wa vyama vyote, vyama vyote vipewe ushiriki sawa na haki. Watanzania wapate elimu ya mpiga kura. Nchi yetu mpaka sasa hivi kwenye swala la elimu ya mpiga kura, mtu haelewi thamani ya kura yake.
Mtu haelewi kwamba kura yake ndio itaamua kesho yake iweje. Hajui kwamba anapopiga kura anaamua hatima ya miaka 5. Kwa hiyo nchi yetu kama tuna tatizo la elimu ya uraia, yani kama watu hawaelewi nini kinaendelea, tunakuwa tofauti. Mfano kama nchi ya Kenya, mtu anajua kwamba haki zangu ni hizi hapa, kwamba kura yangu ndio itaamua. Ndio maana unasikia kampeni zinaendelea kwamba 2027, sijui Ruto must go. Manake kwamba anaamua kwamba nisi nikifanya mchezo 2027 akirudi ina madhara, ina madhara. Lakini kwetu tumekuwa ni mitano tena. Ukiuliza kwa nini kijana au hana jibu la kukujibu.